Maisha yetu. Wakafunga ndoa, wakaishi pamoja kwa raha, wakifurahi, wakipendana, wakiheshimiana. Kila hitaji mwanaume akileta, tena kwa wakati, alimpenda sana mke wake. Siku moja binti kaugua vibaya, kumbe damu imeisha, yatakiwa aongezewe hiyo damu, haikupatikana kote. Hakukuwa na msaada ila kupoteza uhai. Lakini mume wake katoa damu iliyo yake, akisema heri afe kuliko kupoteza mke wake. Muda mfupi mwanamke akapona, akarudi kwake akishukuru sana mume wake. Siku moja yule baba alisafiri tena kwa muda mrefu, yule mama hakusubiri, akaenda akaolewa na mwingine. Hakukumbuka fadhila za mume wake wa zamani, hakuikumbuka damu iliyotolewa kwake alipokuwa karibu ya kufa, mume wake alipojitolea. Hakukumbuka siku moja alipotezwa, mume wake katoa gharama kubwa kumkomboa. Kanisa la Mungu ndiye yule mwanamke, na Yesu mwenyewe ndiye bwana harusi. Alitupenda sana, akatoa uhai wake. Wapendwa, tulikuwa tupotee, akajitolea, alituhurumia kwa kila kitu. Ajabu wapendwa, leo tumekataa kutulia. Washiriki tunatangatanga, leo wema, kesho uovu, bila kujali jinsi anavyotupenda. Tulipotekwa na shetani kwa gharama ya uhai wake, damu yake ya thamani kuu alitoa kwetu. Kanisa la Mungu ndiye yule mwanamke, na Yesu mwenyewe ndiye bwana harusi. Alitupenda sana, akatoa uhai wake. Wapendwa, tulikuwa tupotee, akajitolea, alituhurumia kwa kila kitu. Ajabu wapendwa, leo tumekataa kutulia. Washiriki tunatangatanga, leo wema, kesho uovu, bila kujali jinsi anavyotupenda. Tulipotekwa na shetani kwa gharama ya uhai wake, damu yake ya thamani kuu alitoa kwetu. Tutulie kwake Bwana, kwani anatupenda. Kila hitaji lako ndugu, yeye atatimiza.